Mwenyezi Mungu atakuwa ni mwenye kumleta mu'min karibu, kisha Mwenyezi Mungu ataweka stara. La tatu, atauliza maswali machache. Allah atamuuliza, ataarifu dhamba kadha, wajua dhambi fulani ulifanya? Qala naam ya Rab, nakumbuka nilikukosea, uliniambia nifanye sikufanya, nakumbuka kosa hilo. Ataarifu dhambi kadha, wakumbuka dhambi fulani? Naam ya Rabbi, nakumbuka ulinikataza, lakini mimi nikaenda nikafanya. Haya maswali yatakuwa ni yenye kukaririwa, lakini si kwa wingi, mpaka yule mja asema hata idha qararahu bidhunubi wa raa fi nafsi annahu halak, mpaka yule atasema madamu Allah niuliza maswali haya basi I have no excuse, basi atadhania kwamba ameangamia. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema hapo Allah atamwambia satartuha alayka fi dunya wa ana aghfiruha laka al-yawm, duniani ulipofanya haya nilikustiri, sikukufedhehesha, na leo siwezi kukufedhehesha mja wangu mbele ya watu wote hawa, nimeshakusamehe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ahlan wa sahlan, karibu katika sehemu ya pili kwenye kipindi Maisha ya Akhera. Ni msimu wa 7. Mimi nafahamika kama Muhammad Shakombo. Katika kipindi cha kwanza tuliweza kugusia juu ya siku ya Kiyama na jinsi ambavyo matukio yatatokea katika hisabu. Moja kwa moja tuende kwake Sheikh wetu. Assalamu alaikum, vipi hali yako?
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nahmadullah, tashkuru. Marhaba.
Naam, pengine tupatie ufafanuzi kuhusiana na siku hii ya Kiyama, wakati watu wanafanyiwa hisabu, vipi itawasilishwa kwa viumbe hawa?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Katika halaka iliyotangulia tuliweza kuangazia vipi Mwenyezi Mungu atakuwa ni mwenye kuja na kwamba malaika watahudhuria, na tukaeleza kwamba pia kutakuwa na mawingu meupe.
Naam,
Kisha hapo hisabu itakuwa ni yenye kuanza. Kabla hisabu haijaanza mwanzo, viumbe watakuwa ni wenye kukutana na Mola wao mara kwanza, na hapo watakuwa ni wenye kuhudhurishwa, au kwa lugha ya Kiingereza tutasema watakuwa presented kwa Mwenyezi Mungu viumbe.
kuwasilishwa.
Naam. Sasa kule watakuwa ni wenye kuwekwa mbele ya Mwenyezi Mungu, na hapo watakuwa ni wenye kuulizwa maswali na kufanywa hisabu, lakini hisabu hiyo itafanywa kulingana na rekodi iliyoandikwa na malaika. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akimuuliza mwanadamu kwa nini ulifanya hivi, atamuuliza kwa sababu malaika wamerekodi, haizi kukataa, kuna ushahidi. Na pia akiwa ni mwenye kujifanya mjuaji aseme kwamba mimi sikuwa ni mwenye kufanya haya, malaika amenisingizia uongo, basi ile ulimi anayotumia kusema uongo siku ya Kiyama atakuwa ni mwenye kuzuiliwa asizungumze tena, atakuwa ni mwenye kufungwa mdomo. Kisha mkono itakuwa ni yenye kuzungumza na miguu itakuwa ni yenye kuzungumza. Alyawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa arjuluhum. Sasa Mwenyezi Mungu asema ni siku ambayo hawa watakuwa ni wenye kujifanya ni wabishi, basi mdomo itafungwa, mikono itakuwa ni yenye kunena, na pia miguu itakuwa ni yenye kusema na kunena, bali hata ngozi itakuwa ni yenye kusema, na watakuwa ni wenye kutoa ushahidi, na ushahidi huo utakuwa yamewafikiana na vile malaika walivyoandika. Mpaka wakiingizwa motoni watakuwa ni wenye kuwashtaki na wenye kuzungumza na ngozi zao. Waqalu lijuludihim lima shahidtum alaina, watakuwa ni wenye kusema nyinyi ngozi, mbona mmetoa ushahidi dhidi yetu? Waona sasa tumekuja wapi? Qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay, watasema sisi Mwenyezi Mungu ndo alitufanya tutamke, na wewe ulimi wako hukutaka kusema ukweli, kabidi sisi ndo tutoe ushahidi. Sasa subhanallah, yani na watu pindi watakapokuwa ni wenye kuletwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Sasa presentation mbele ya Mwenyezi Mungu itakuwa katika hali tatu.
Ni hali gani hizi?
Hali ya kwanza ni hali ya viumbe kwa jumla. Hali ya pili ni hali ya waumini vile watakavyokuwa presented kwa Mwenyezi Mungu. Hali ya tatu ni hali ya makafiri.
Na japokuwa wote ni viumbe vya Mwenyezi Mungu, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala hajaweka level moja.
Kwa hiyo kuna daraja tofauti kwa viumbe wote.
Bila shaka kwa viumbe wote watakuwa mwanzo, wote watakuwa presented kwa Mwenyezi Mungu, lakini hao hao pia watakuwa kwa katika level na daraja tofauti. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala hajaweka level moja yule aliyeamini na yule aliyemkufuru. Tuje katika hali ya viumbe kwa jumla. Allah Subhanahu wa Ta'ala bainisha katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema kama ilivyokuja katika suratu Al-Haqqa, fa yawma idhin waqa'atil waqi'a wanshaqqatis samaa'u fahiya yawma idhin wahiya wal malaku ala arja'iha wa yahmilu 'arsha rabbika fawqahum yawma idhin thamaniya. Sasa hapa yawma idhin tu'radun la takhfa minkum khafiya. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema ni siku ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni wenye kukutana na viumbe, na viumbe watakuwa ni wenye kuletwa mbele yake kwa jumla. Na siku hiyo hakuna kitu ambacho litakuwa limefichika, kila kitu itakuwa ni yenye kuletwa nje. Hasa katika hali kama hii, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni wenye kukutanishwa na viumbe kwa jumla, waumini na makafiri, waliofanya wema, waliofanya maovu, wote watakuwa ni wenye kukusanywa kwa wakati mmoja. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema wa'uridhu ala rabbika saffan laqad ji'tumuna kama khalaqnakum awwala marra. Allah asema katika Suratul Kahf ni siku ambayo viumbe wote watakuwa ni wenye kuletwa mbele ya Mola wao. Hasa ulama wakasema hali ya kwanza ni kwamba mwanzo sote tutakuwa ni wenye kuletwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wake kwa waume, wadogo kwa wakubwa, waumini kwa makafiri, viumbe, wanadamu na wanyama, sote tutakuwa wenye kuletwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hasa hii ndio hali ya kwanza. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni wenye kuwatawanisha waumini na hali yao itakuwa ni tofauti kulingana na waliomkufuru Mwenyezi Mungu. Ama wale ambao hali ya waumini, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alieleza kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni wenye kuwauliza maswali waumini kulingana na yale ambao walioyatenda.
Ni maswali gani pengine unaweza ukatugusia?
Maswali yatakuwa kulingana na yale ambayo Mwenyezi Mungu aliyoamrisha na yale ambayo Mwenyezi Mungu aliyokataza, in a nutshell. Lakini yapo maswali ambayo ni mahsusi zaidi wataulizwa, lakini mu'min hataulizwa maswali sana. Atapewa kitabu chake, kisha atabia angalia hapa, angalia hapa, angalia haya, basi nenda ingia peponi. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alimwambia Aisha siku moja, man nuqisha alhisaba udhib, yule ambaye atakayekuwa ni mwenye kuonesha amali yake kisha aulizwe kila dogo kila kubwa. Ukimwona mtu aulizwa maswali yani in details, kwa undani, kwa lugha ya Kiingereza utasema there is no stone left unturned, hakuna jiwe ambalo halija kwa nenye kila kitu. Baada ya kupewa ukaoneshwa vitendo vyao, ukapewa rekodi yako, ukapewa kitabu chako, uulizwe kila dogo kila kubwa, basi huyo ya Rasul sallallahu alaihi wasallam asema huyu yuingizwa motoni. Ummul Mu'minin Aisha radhiallahu anha asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala si alisema kwamba atawafanyia waumini hisabu? Kisha akanukuu maneno ya Mwenyezi Mungu, fasawfa yuhasabu hisaban yasira, hao waumini watakuwa ni wenye kufanyiwa hisabu ambayo ni nyepesi. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akaambia haimaanishi wataulizwa maswali kwa undani. Akasema dhalika al-ardh, hii ni ardh, bimaana watakuwa ni wenye kuoneshwa haya ndio ulioyatenda bila kuulizwa maswali kwa undani, hivi hivi hivi. Chukua kitabu chako, apewa, angalia haya, umejionea, nimejionea. Pale yaona mema na maovu, Allah amwambia haya, hii haya, basi haya, chukua kitabu, ingia peponi. Allahumma ja'alna minhum. Ama yule ambaye atakuwa ni mwenye kuulizwa, kwa nini ulifanya hivi, kwa nini ulifanya vile, kwa nini, yani maswali, akijibu swali hili swali lingine. Sasa hii ni hali ambayo ni nzito sana.
Na Rasul sallallahu alaihi wasallam asema ukimwona yeyote aulizwa maswali kwa undani, kwa kina, basi jua kwamba huyu mwisho wake apelekwa adhabu, kwa sababu ataulizwa, ataulizwa, ataulizwa mpaka Mwenyezi Mungu atakasirika. Na Mwenyezi Mungu akikasirika ataambia malaika, mchukueni huyu mwingizeni motoni. Khudhuhu faghulluhu thumma aljahima sallu, chukueni mtieni mikufu, pigeni mpingo, mtieni mikufu kwa shingo, tena mumweke katika moto, mumchome chome. Sasa hali ya mu'min ni kwamba hatakuwa ni mwenye kuoneshwa, lakini hatakuwa ni mwenye kuulizwa maswali kwa undani, kwa sababu Allah ataka kumfanyia hisabu ya siri wepesi. Ama hali ya tatu ni hali ambayo makafiri watakutana nao, na hao ni wale ambao walimkufuru Mola wao na wakawa ni wenye kuvunja amri ya Mwenyezi Mungu kila wakati. Hawa watakuwa na siku nzito na wataulizwa maswali kwa undani. Mwanzo watapewa vitabu vao. Katika hali kama hiyo, Allah Subhanahu wa Ta'ala atueleza hali ya huyu ambaye alimkufuru Mwenyezi Mungu. Lakini naomba nimalizie hadithi moja ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akitueleza namna mu'min atafanywa hisabu kwa wepesi, yani kwa usahali.
Naam.
Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, inna Allah yubdi al-mu'min fayadau alayhi kanafa wa yasturu. Mwenyezi Mungu atakuwa ni mwenye kumleta mu'min karibu, kisha Mwenyezi Mungu ataweka stara. La kwanza Mwenyezi Mungu amleta karibu, la pili Mwenyezi Mungu aweka stara, yani yeye na Mwenyezi Mungu anazungumza asiyasikia. La tatu atauliza maswali machache. Allah atamuuliza, ataarifu dhamba kadha, wajua dhambi fulani ulifanya? Qala naam ya Rab, nakumbuka nilikukosea, uliniambia nifanye sikufanya, nakumbuka kosa hilo. Ataarifu dhambi kadha, wakumbuka dhambi fulani? Naam ya Rabbi, nakumbuka ulinikataza, lakini mimi nikaenda nikafanya. Haya maswali yatakuwa ni yenye kukaririwa, lakini si kwa wingi, mpaka yule mja asema hata idha qararahu bidhunubi wa raa fi nafsi annahu halak, mpaka yule atasema madamu Allah niuliza maswali haya basi I have no excuse, basi atadhania kwamba ameangamia. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema hapo Allah atamwambia satartuha alayka fi dunya wa ana aghfiruha laka al-yawm, duniani ulipofanya haya nilikustiri, sikukufedhehesha, na leo siwezi kukufedhehesha mja wangu mbele ya watu wote hao, nimeshakusamehe. Chukua kitabu chako. Asema Rasul sallallahu alaihi wasallam, fayu'ta kitaba hasanati, atapewa kitabu ya mema aliyoyafanya. Lakini huyu ambaye alimkufuru Mwenyezi Mungu hatakuwa ni mwenye kukutana na Mwenyezi Mungu, ili hali Mwenyezi Mungu atakuwa ni mwenye kumwangalia na macho ya rahma. Akija Mwenyezi Mungu atamwangalia na macho ya ghadhabu na hasira. Ama hali ya mtu aliyemkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala atueleza namna vile atakavyouliza maswali. Kisha akishaulizwa, muumini alikuwa amestiriwa, sio?
Naam.
Huyu atafedheheshwa mbele ya viumbe. Allah sema, waman adlamu mimman iftara ala Allahi kadhiban ulaika yu'raduna ala rabbihim wa yaqulu al-ashhadu haula'i alladhina kadhabu ala rabbihim ala la'natullahi ala adh-dhalimin. Allah sema, nani aliyedhalimu kuliko yule ambaye aliyemsingizia Mwenyezi Mungu uongo? Bimaana alisema juu ya Mwenyezi Mungu yasiyokuwa ya sawa. Alisema Mwenyezi Mungu ana mtoto, alisema Mwenyezi Mungu ana mwenzake, alisema Mwenyezi Mungu ana viumbe ambayo atakana abudiwe kama anavyoabudu. Yani walikuja wakamzuilia Mwenyezi Mungu uongo. Nani alikuwa dhalimu kuliko huyu ambaye uongo wake umevuka mpaka mpaka zungumza uongo juu ya Mwenyezi Mungu?
Hawa wasema watakuwa ni wenye kuletwa mbele ya Mwenyezi Mungu, kisha amali yao yatakuwa ni yenye kupewa waone vitendo waliotenda. Kisha Mwenyezi Mungu atawafedhehesha mbele ya viumbe al-ashhad, kisha ataambiwa haula, hao ni wale ambao kadhabu ala rabbihim, hao ni wale ambao waliomzulia uongo Mwenyezi Mungu. Ala la'natullahi ala dhalimin, laana iwe juu ya hao madhalim. Sasa subhanallah, angalia hali mbili tofauti, huyu yastiriwa, huyu yafedheheshwa, huyu yuakuwa ni mwenye kuzungumziwa kwa upole, huyu azungumziwa kwa ukali. Na hii ndo hali itakavyokuwa siku ya Kiyama. Lakini Mwenyezi Mungu atauliza maswali kulingana na rekodi, kwa sababu kabla mwanadamu hajakuwa ni mwenye kufanya makosa ama kufanya mema, Allah ameweka malaika standby, na malaika hao wamepewa kazi kusajili ya mema waandike na mabaya wafanye nini? Waandike.
Waandike.
Sasa maswali siku ya Kiyama, kabla haijaulizwa kwa details, kwa undani, wale wenye kuulizwa wataulizwa kulingana na yaliyosajiliwa. Hapa tunaona ulifanya hivi, ni yani ripoti kwa lugha leo, ripoti yako ulifanya hivi, imesajiliwa. Ripoti yako ulifanya hivi, ulifanya hivi. Sasa ni vizuri tufahamu hii tasjili, malaika wanaosajili husajili namna gani, ili na sisi tujiandae na siku kama hii.
Naam, pengine tutatugusia katika sehemu ya pili kuhusiana na sajili hii ili tuweze kufahamu zaidi.
Naam. Naam, barakallah.
Naam, natumai umeweza kusikiliza na kunakili yale yote ambayo Sheikh anatuelezea, na iwapo ndio umeweza tu kuungana nasi, basi tegea katika sehemu ya pili ili uweze kufahamu zaidi, usiende mbali. Ahlan wa sahlan, karibu tena katika sehemu ya pili ndani ya kipindi Maisha ya Akhera. Nafahamika kama Muhammad Shakombo. Tunaendelea kujadili swala zima la hisabu katika siku ya Kiyama. Sheikh, pengine tupatie ufafanuzi zaidi kuhusiana na maswali ambayo yatakuwa yanaulizwa. Je, yatakuwa yanaulizwa kulingana na nini haswa kwa waumini, kwa wale ambao wamekufuru na kwa watu wote?
Bismillah, alhamdulillah, thanau lillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Maswali yatakuwa ni yenye kuulizwa kulingana na rekodi iliyoandikwa, na tulieleza kwamba rekodi hii kuna malaika wamewakilishwa waandike kwa ushahidi wa Qur'ani na Sunna. Ama kwa Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amebainisha akatueleza kwamba wa inna alaykum lahafidhin kiraman katibin, na juu yenu wamekuwa ni wale ambao wanaohifadhi yale mnayoyatenda, kiraman katibin, kazi yao ni kuandika, wanahifadhi kwa kuandika. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala abainisha kwamba wanaandika kila kitu, bali hata matamshi unayozungumza. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Na wanapokuwa ni wenye kusajili, wanasajili kila kitu, hawaachi kitu. Allah Subhanahu wa Ta'ala bainisha kwamba siku ya Kiyama kuna baadhi wakipewa vitabu vao watakuwa ni wenye kushangazwa, na hii pia aliandika. Kisha watakuwa ni wenye kusema mali hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Kitabu hiki na nini? Hakuna dogo, hakuna kubwa limeachwa. Ibn Abbas asema utakapokuwa ni mwenye kutenda kwa kutabasamu, itaandikwa kwamba ulitabasamu. Utaulizwa kwa nini ulitabasamu. When you smile, inaandikwa. Hasa malaika hawa wamewakilisha kuandika vitendo na maneno, na hii rekodi wamekuwa ni wenye kuwakilishwa na hakuna dogo wala kubwa linaachwa. Na hivi ndo Allah anavyotueleza katika Qur'ani kwamba wako na wanaandika matamshi yetu na wanaandika vitendo vyetu na wanaandika madogo na makubwa, yote wanakuwa ni wenye kuandika.
Andika.
Ila nataka niwapatie bishara waumini ya kwamba pindi mmoja wetu anapokuwa ni mwenye kufanya khairi, malaika wanaandika moja kwa moja, na pindi unapofanya makosa, malaika anaambia msubiri, usiandike, Tuone kama ataomba msamaha. Sasa angalia rahma ya Mwenyezi Mungu, ataka tuwe ni mwenye kujirekebisha. Sasa ikiwa ile muda mchache uliopewa ukawa ni mwenye kudiriki, ukarekebisha, ukaomba msamaha, ukaleta istighfar, ukamtubia Mola wako, basi uko katika khair. La sivyo malaika huandika hapo hapo. Baada ya kushapewa muhula umepita, itasajiliwa.
Naam.
Ama jema hapo hapo kuandikwa, ama kosa wapewa muda. Mwenyezi Mungu atuwafikie inshallah.
Amin, amin. Naomba utupatie ushahidi katika hadith katika nukta hii uliogusia.
Ama hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam pia zimeangazia kwamba malaika husajili yale tunayoyatenda na tunayofanya. Ipo hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akiangazia siku ya Ijumaa, asema Rasul sallallahu alaihi wasallam, ikifika siku ya Ijumaa, qala sallallahu alaihi wasallam, idha kana yawm al-jum'a kana ala kulli babi min abwab al-masjid al-malaika yaktubuna al-awwal fal-awwal. Ikifika siku ya Ijumaa, Allah subhanahu wa ta'ala amewakilisha malaika na wako pale mlangoni wanaandika nani ameingia mwanzo, wakiwa ni wenye kusajili. So hii ni dalili kwamba malaika wanafanya nini? Wanasajili. Kisha sema sallallahu alaihi wasallam, fa idha jalasa al-imam tawahu suhuf, imamu akishaingia msikitini, akishapanda juu ya mimbar, basi khalas wale malaika hufunga sajili, waandikwa Ijumaa hawako tena. Wale wanaingia baada ya imamu kutoa khutba ama ashapanda juu ya mimbar hawaandiki kama amekuja Ijumaa. Sasa hii ni hadith sahihi. Bali hadithi nyingine, Rasul sallallahu alaihi wasallam siku moja alimsikia sahabi mmoja katika swala, katika hali ya itidal, aliposema samia Allahu liman hamida, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amsikia na yuaitikia kwa yule ambaye anakuwa ni mwenye kumhimidi na kuomba. Aliposema hivyo na Rasul sallallahu alaihi wasallam akiwa ndo imamu na masahaba wengine wakiwa nyuma yake, mmoja katika masahaba akasema rabbana lakal hamd. Maneno haya yakawa ni maneno marefu, rabbana walakal hamd hamdan kathiran tayyiban mubarakan fih. Yeye kusema maneno haya, malaika wakawa ni wenye kushindana. Rasul sallallahu alaihi wasallam baada ya swala aliangalia nyuma akasema, manil mutakallim, nani aliyesema maneno haya? Rabbana walakal hamd hamdan kathiran tayyiban mubarakan fih. Yule sahabi akasema ana, akaona kama labda nakosea, akamwambia la, umfanya khairi. Bali khairi hiyo nasema raaitu bid'atan wa thalathina malakan yabtadirunaha ayuhum yaktubuha awwal, nimeona zaidi ya malaika 30 wakishindana nani ndo atakuwa ni mwenye kusajili hiyo thawabu, kwa maneno yalikuwa mazuri na namna mja huyu alivyomsifu Mola wake. Kila mmoja nitaandika mimi, nitaandika zaidi ya malaika 30. Sasa hii ni dalili kwamba malaika hufanya nini? Usajili. Sasa hii ndio ikatumiwa kama dalili kuonesha kwamba malaika usajili kupitia hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Naam, pengine tueleze kwa undani zaidi katika hali kama hii ya siku ya Kiyama, pindi hisabu inapofanyika, ni ipi hali ambayo itakuwa inaendelea katika kuuliza maswali vitengo hivi vitatu?
Katika hali ya mu'min, viumbe kwa jumla, alafu mu'min alafu kafir, watapewa rekodi, na rekodi tumeeleza kwamba hapa duniani malaika wamewakilishwa na wanaandika kila kitu, dogo kubwa, hawachi lolote, maneno, vitendo, kwa ushahidi wa Qur'ani na Sunna. Sasa tuje pindi watakapopewa vitabu vao siku ya Kiyama, kwa sababu malaika hao huandika, lakini mara ya kwanza watakuwa ni wenye kupewa waja vitabu vao siku ya Kiyama. Allah Subhanahu wa Ta'ala aeleza katika Qur'ani asema, wa idha suhufu nushirat, ni siku ambayo suhufu yale yaliyosajiliwa yatakuwa ni yenye kufunguliwa. Kumaanisha mtu akifa ufanya nini? Inakuwa ni yenye kufungwa. Kisha siku ya Kiyama inafunguliwa, inakuwa ni yenye kufunguliwa na mtu anakuwa ni mwenye kupewa, angalia rekodi yako. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema na kila mtu atakuwa ni mwenye kupewa na watu watakuwa ni wenye kuuliza maswali. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi wa nukhriju lahu yawma alqiyamati kitaban yalqahu manshura iqra kitabak kafa binafsika alyawma alayka hasiba. Allah asema na kila mwanadamu atapewa rekodi yake.
Chukua kitabu chako. Na akiwa ni mwenye kupewa siku ya Kiyama, na atakuwa ni mwenye kuiona kitabu, rekodi imefunguliwa. Na baada ya kufunguliwa akipewa ikiwa wazi, ataambiwa iqra kitabak, soma kitabu chako wewe mwenyewe, jiangalie, soma. Kafa, yatosheleza. Kafa binafsika alyawma alayka hasiba, yatosheleza wewe mwenyewe, angalia nafsi yako, ujihukumu, fanya hisabu wewe mwenyewe. Sasa mtu atapewa kitabu chake na ataambiwa haya, soma uliyoyatenda. Sasa mimi na wewe tumekaa hapa, malaika wanasajili, na haya ni mema tunayofanya, na mambo Allah tutakabalia.
Amin.
Imesajiliwa, na kesho tukitoka hapa labda magharibi tutakuwa na mambo mengine, tutaenda kuswali, tutasahau haya tuliyotenda. Lakini Allah amewakilisha malaika waandike, na siku ya Kiyama ukipewa kitabu chako na mimi nikipewa kitabu changu, itafungulia hii tendo tulilofanya hapa, tutaiona.
No.
Hasa mtu ataambia jisome wewe mwenyewe, kisha wewe mwenyewe ujihukumu wa kupelekwa wapi. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo tulifahamu. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala amebainisha kwamba watu watakuwa ni wenye kupewa vitabu kwa mkono wa kulia na wengine kwa mkono wa kushoto. Allah asema fa amma man utiya kitabahu biyamini fasawfa yuhasabu hisaban yasira wa yanqalibu ila ahlihi masrura wa amma man utiya kitabahu waraa dhahrihi fasawfa yad'u thubura wa yasla sa'ira.
Masrura.
Yule anayepewa kitabu chako kwa mkono wa kulia ni ishara nzuri, mwanzo hisabu yake itakuwa ni sahali. Ama yule ambaye anapewa kwa nyuma ama kwa mkono wa kushoto, ama man utiya kitabahu bishimali fayaqulu ya laitani lam uta kitabia wa lam adri ma hisabia ya laitaha kanat alqadhiya ma aghna anni maliya halaka anni sultan.
Sultani
Sasa yule anayepewa kitabu chake kwa mkono wa kushoto atakuwa ni mwenye kujuta, akiwa ni mwenye kusema laiti mimi kufa kwangu ingekuwa ndo mwisho, sifufuliwi. Yale yaliyokuwa ikinifaa duniani hapa naona hainifai, mali yangu na sultani na uongozi na cheo niliokuwa nayo. Sasa hii ni hali ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala atupa taswira ya kwamba rekodi ya mtu atakapopewa siku ya Kiyama kwa mara ya kwanza, ima atakuwa mja ni mwenye kuyafurahia ama atakuwa ni mwenye kuhuzunika. Na malaika hawawi ni wenye kughafilika, wanakuwa ni wenye kusajili, na yanayosajiliwa tutakuwa ni wenye kuonesha siku ya Kiyama. Kisha baada mtu akiwa ni mwenye kupewa rekodi yake, sasa hapo ndo ataulizwa maswali, kisha ndo mwenye kuhukumiwa, huyu apewe kwa mkono wa kulia ama kwa mkono wa kushoto.
wa kushoto
Na ni siku nzito hiyo ya tusubiri, na tumomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atukhafifishe inshallah.
atufanyie sala. Amen. Na tugusie pengine matarajio ya kipindi kinachokuja tukimalizia.
Naam, katika halqa inayokuja, maadamu tushaangazia ujio wa Mwenyezi Mungu, tutasimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu, na pia tushazungumzia kwamba tukishasimama mbele ya Mwenyezi Mungu, mwanzo tutapewa vitabu vyetu, wengine wataambia haya, jisomewe mwenyewe, jihukumu, na wengine watapewa kwa mkono wa kulia na kushoto. Kuna hisabu kwa undani. Sasa hapo wazungumza na Mwenyezi Mungu, na hapo Mwenyezi Mungu mwenyewe atakuuliza maswali. Halaka hii yote ama msimu huu ndio tutaangazia kwa undani, na tumefikia mahali ambapo tunapokusudia hisabu ambayo itakaofanywa siku ya Kiyama, tena kwa undani kupitia ushahidi wa Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Naam, shukran za dhati Sheikh, Allah aweze kukuweka na afya tele ili uweze kutuelezea mengi zaidi na kutufahamisha katika siku hii ya hisabu vipi itakavyokuwa na itakavyojiri.
Amin. Alhamdulillah.
Tumefikia kikomo katika kipindi chetu cha leo, kipindi cha pili kwenye msimu wa 7. Mimi nafahamika kama Muhammad Shakombo, nimekuwa naye Sheikh wetu Sheikh Jamaluddin. Hadi wakati mwingine, kipindi ni Maisha ya Akhera. Maasalam.